Upande wa WCB ndio wanahitaji machawa, lakini sisi hatuamini kuwa machawa wana sehemu kubwa kwenye muziki.
Lakini kuna usemi unaosemekana kwamba machawa ni miongoni mwa watu ambao wamechagiza sana ama wamesaidia mno kukuza mziki wetu. Wewe hili unalizungumzia?
Sio kweli. Sio kweli, kwa sababu ukiangalia machawa ni watu wabaya sana. Kwa sababu nataka nikupe mfano, hamna mtu ambaye alikuwa anamwongelea Diamond vibaya kama H Baba. Lakini juzi kati H Baba kaenda WCB kavua mpaka nguo, anapiga magoti. Umeona bana? Sasa ni jinsi gani ujue kabisa kuwa hawa watu ni watu wabaya. Umeona bana? Ni mtu ambaye anaweza kusababisha matatizo time yoyote. Tunachukulia masiara, lakini ni mtu ambaye anaweza kusababisha matatizo time yoyote. Kwa sababu kwanza machawa wana njaa. Chamna chawa ambao unaweza kumwambia bana chukua milioni 5 hii hapa nenda kafanye hivi upande wa pili aache. Kwa hiyo ni watu wa kuangalia sana, sio watu wazuri.
Na umezungumzia H Baba hapo, nimepata ama nimekumbuka jambo moja hivi kwamba miongoni mwa vitu vinavyofanya watu wengi wanaondoka Konde Gang ni kwa sababu jamaa huwa si mtu wa kulipa madeni na ni yeye mwenyewe anamdai Harmonize.
Hamna mtu anamdai Harmonize bana. Yule bana tulimtoa sisi huko Mwanza, baada ya kuona amepotea tukaona ngoja tuje brother tumsogeze mjini. Kaja, tukawa tuko naye. Nani H Baba alikuwa ana kazi yote pale. Hata ile nani attitude ile anasema sui anatakiwa alipwe ile bana ile aliomba sana kwa bana naomba jamani kipande hiki hapa, lakini sio kwamba eti yeye pale ana issue yote. Aliomba pale na tukaona ngoja tumweke auze sura. Basi lakini siku zote wanajuaga kabisa kwa ukifanya wema bana wewe inaletaga matatizo, ndio hivyo.
Anadai kwamba yeye ni moja kati ya watu waliosababisha mdogo wako Harmonize bwana akakutana na Awilo.
Akutana Hamna kitu kama hicho.
Na Awilo Longomba.
Hamna kitu kama huo, ni uongo kabisa. Hamna kitu kama hicho.
Lakini kuna usemi pia ambao unasema Konde Gang mnatetereka sana saizi, kwamba huenda pia hata mpunga umeshuka pale, ndio maana hata management inafeli.
Mzigo upo wa kutosha kabisa, na huwa sisi hatupigagi kelele, lakini mzigo upo wa kutosha, na mzigo sio kupiga kelele, mzigo ni vitendo. Kwa hiyo sisi huwezi kutujua kwa sababu sisi hatuna machawa wa kupiga kelele huko mtaani. Sisi tuko kama sisi na management tunafanya kazi. Kwa hiyo sisi wala hatuna pressure yote.
Na mmeshindwa kukaa na madogo hawa ambao ni ndo kwanza walikuwa wanaanza kung'aa. Ni miaka 2 tu mmekaa nao, sasa wanatangaza kuondoka na mnafikishana mbali. Ikoje?
Madogo hiyo ni mambo ya management na wamekuja pale nadhani kama hivyo unavyosema kuwa ni miaka 2. Kwa hiyo hatuwezi kujua management wamekaa wakaona vipi, lakini sio Harmonize kwa sababu Harmonize naye ni msanii. Kwa hiyo ni mambo ya management. Harmonize mimi namjua kwa sababu ni mdogo wangu. Umeona bana? Kwa hiyo ni ile ni management ndio imekaa ikaona labda hawa watu hivi. Kwa hiyo ikawa, lakini sio mbaya kwa sababu msanii unatakiwa uangalie nani riziki sehemu yote, kama walivyotoka kwa Alikiba wakaona ngoja waingie pale. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maisha. Ndio maisha yanaendelea.
Turudi kwa ndugu yako Mwijaku bwana. Amezungumza hapa mambo mengi sana kwamba mara baada ya kuondoka chanzo cha Harmonize kumblock ni kumweleza ukweli kwamba aache kuwachanganya mama na mtoto, na ni issue ambayo ameisimamia sana kiasi kwamba mpaka alisema ameenda ustawi wa jamii kwa ajili ya kulizungumzia hili swala. Mlilipokeaje ninyi kama nyinyi na ukweli ukoje?
Yeye Mwijaku ni nani kwa Konde Gang? Kwa sababu mimi ni ndugu yake na Harmonize, mimi ndio nilikuwa natakiwa mimi ni issue kama hiyo mimi nivalie njuga kwa dogo, kwa nini umefanya hivi 1 2 3 4 5? Yeye Mwijaku ni nani pale Konde Gang?
Anasema yeye ni moja kati ya makaka zake na anajisikia vibaya anapoona Harmonize anaharibu.
Kwa nini kabla ya kublokiwa, kwa nini hajatoka kwenye media kusema issue kama hiyo?
Kwa moja kwa moja ni kama katupanga.
Kitu kama hicho.
Una kipi cha kutuambia labda kwa ujumla brother? Ukikutana na Mwijaku hapa utamweleza nini?
Mwijaku tu yani aache mambo yake, kwa sababu mwanzoni Mwijaku mimi nilikuwa namfuatilia sana na alikuwa anafanya vizuri kwa sababu alikuwa na balance maneno. Lakini sasa hivi story zake Mwijaku, nadhani watu wanamuita DC, lakini sasa hivi sio DC tena. Huyo sasa hivi tutamuita ni mjumbe, kashashuka chini sana. Huyo kashashuka sana, ni mjumbe kwa sababu habalance maneno. Alafu tunashindwa kumuelewa kuwa huyu bwana yukoje.
Na vipi akiomba msamaha na akitaka kurudi Konde Gang, mpo tayari kumpokea?
Hatuwezi kumpokea kwa sababu sisi huwa yale ni kama matapishi hayarudi tena. Kwa sababu najua kabisa tukimpokea yule tutakuwa tumekumbatia kala moto, anaweza kutuletea matatizo yule baadaye. Hiyo imeshatoka hiyo. Sisi tunaangalia upande mwingine.
Tarehe 28 ni tarehe muhimu sana kwa wana Konde Gang kwa ujumla. Harmonize alijaribu kushare na sisi kwamba ni moja kati ya watu ambao wamefanya vitu vikubwa sana katika kizazi chake. Miaka mitatu na album tatu nzito, Afro East 2020, High School 2021, 2022, Made 22. Tutarajie nini hasa? Tutarajie nini siku zinazokuja katika album mpya ya Made for Us?
Tutarajie mambo mazuri kwa sababu Harmonize anaga jambo dogo na mtu sio mtu wa mbambamba. Kwa hiyo nadhani sisi tusubiri tu, tutaona vitu vizuri kutoka kwa Harmonize. Yeah.
Chochote kwa wanafamilia na watu wote wanaoipenda Konde Gang, unawaambia nini?
Watu wa Konde Gang tumpe support jamaa yetu, mdogo wetu, kwa sababu anapambana. Harmonize ametoka mbali sana na hamna msanii yoyote Tanzania ambaye alishakutana na mbilinge mbilinge alizokutana nazo Harmonize. Hakuna, hajawahi kutokea. Kwa hiyo yule dogo mpaka pale alipofika ni Mungu, na tunamshukuru Mungu sana. Unaona, kwa sababu hata sisi wenyewe kuna kipindi tulikaa tukasema da, huyu dogo kweli atafika kweli pale, lakini yule dogo huwa ashindwagi, anaomba Mungu na anafanya kazi, anajituma sana kwa ujumla. Kwa hiyo tumpe sapoti, tupambane, yule ndugu yetu, maisha yaende.
Na kwa H Baba bwana ambaye anasema anawadai, yeye unamwambia nini?
H Baba yeye achana sisi, achana sisi, aendelee na upande wa pili, kwa sababu ukiangalia sasa hivi watu wengi bila kumtaja Harmonize hawezi kwenda mjini. Kwa hiyo ina maana H Baba lazima amtaje Harmonize aende mjini. Umeona bana? Kwa hiyo yeye achane na upande wa Harmonize, yeye afanye kazi yake. Alafu H Baba ni msanii mzuri. Yeye kwani asikae aandike nyimbo? Ameshakuwa tena chawa, alafu chawa umri ule. H Baba mtu mkubwa sana yule.
Sema yeye ni mkweli, hawezi kuwa chawa.
Ni chawa tena, ameshakuwa chawa, chawa mkubwa. Wewe umri ule ni wa kwenda WCB pale, mtu anavua boxer chafu. Umeona bana? Anainama pale anaomba, anamsujudia binadamu. Wewe kweli ni haki? Amefeli. Kayumba sana. Alafu wale wanatakaga mambo ya haraka haraka. Yeye angetulia pale Konde Gang, umeona bana, asubirie siku ya siku naye atapata nafasi. Umeona bana.
Brother, shukrani sana. Mimi nadhani watu mnajifunza na kumwelewa vema kabisa Mwamba akifunguka kabisa hapo kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinapatikana kwa haraka. Umuhimu ni subra, lakini pia na kufahamu fika ni kwa namna gani mtu anatakiwa kujituma. Lakini pia Made for Us tarehe 28 inatoka, so stay tuned, usisahau kusubscribe na kwenye YouTube channel ya Hatua TV. Updates zote tutakuletea. Una chochote tupigie, namba zinapita hapo chini, lakini kumbuka tunahitaji kukuza na kuendeleza mziki wetu. Labda nimuulize swali la mwisho kabisa kaka yangu hapa. Tuna Ibra, tuna Angela, wamebaki wawili tu saizi. Unawaona wapi siku zijazo?
Ngoma sasa hivi nakimbia na madogo wale sasa hivi tumewaandaa vizuri. Na juzi mimi nilikuwa niko pale, mambo yana taladadi. Yaani kuna vitu vikubwa sana vinakuja pale. Wale watoto sasa hivi yani tuombe Mungu tu uzima, kwa sababu sisi huwa tuongeagi, tunafanya vitendo. Mtu kutoka kwenye lebo kubwa kama ile ya WCB alafu na kusimama mwenyewe pale, ndio nilimpa jamaa vyeo vyote, nikajua kabisa kweli huyu jamaa anaweza, kwa sababu vita ilikuwa ni kubwa sana pale. Kuna Mkubwa Fella, kuna Sallam SK, kuna nani Babu Tale, alafu kuna Mondi mwenyewe. Wale washindwagi wale, umeona bana. Lakini mdogo alipambana mpaka amesimama mpaka hapa alipo sasa hivi. Na sasa hivi ukiulinganisha msanii ambaye anayepambana na Diamond, lazima umtaje Harmonize. Mshanielewa eh? Alikiba alipambana lakini hakuweza kukaa nafasi ile ambayo aliyokaa Harmonize kwa sasa hivi kushindanishwa na Diamond. Kwa hiyo tunampa 100%. Dogo anapambana, na kuna watu walijua kabisa yule dogo atashuka, lakini Mungu sio Asumani, dogo kakaa kwenye nafasi yake, naendelea kufanya vizuri.
Umesema kwa saizi Tanzania mtu ambaye anaweza kawa ni mshindani halisi kabisa wa Diamond Platnumz ni Harmonize. Lakini juzi hapa Baba Levo amesema Harmonize amejiweka kwenye position sahihi, mtu wa kushindana naye ni Mbosso. Wewe unalizungumziaje?
Sasa hatuwezi kubishana na Baba Levo kwa sababu ule ni upande wa WCB, wale wanatetea ugali wao. Baba Levo ni WCB damu. Kwa hiyo lazima afanye hivyo ili bosi aone, ajue kabisa anafanya kazi, kwa sababu ile ni kazi yao.
Wanatetea ugali.
Anatetea ugali wake.
Kumekuwa na wimbi kubwa sana la machawa kwenye hii game, na moja kati ya kitu ambacho umesema unatamani sana ukizungumzia ni chanzo kilichomuondoa Mwijaku. Kabla tujafika moja kwa moja kwa Mwijaku, machawa kwa ujumla unawazungumziaje kwenye game yetu?
Machawa ni watu wabaya sana na machawa wanaua muziki. Na ukiangalia asilimia kubwa bana machawa wako WCB. Na WCB ndio chimbuko kubwa la machawa, kwa sababu wanaamini bila machawa muziki hauwezi kwenda. Kwa hiyo machawa sio watu wazuri, watu wabaya.
Na tukianza kwa wenye orodha au machawa, yupi ambaye wewe unahisi unamdisi ama umuelewi sana?
Machawa ni karibia wote. Machawa ni karibia wote, kuna H.Baba, kuna Baba Levo, kuna Mwijaku, kuna kina Juma Lokole kile kikundi chao cha ICU. Wote wote WCB wale. Wote ni WCB wale.
Okay, turudi kwenye Mwijaku. Umesema unafahamu kilichomuondoa Konde Gang. Unahisi ni nini hasa?
Mwijaku tayari management ya Konde Gang ishamchunguza na tangia anaenda pale WC nani Konde Gang anajifanya anajipendekeza, watu pale walikuwa wanamchora, walishajua kabisa huyu ni kitu gani ametumwa na kitu gani anataka kufanya. Kwa hiyo walichofanya wakawa wanamlia timing tu. Akawa ameshaingia miguu yote, anafika sebleni, watu wanamwangalia. Umeona bana? Baada ya kuona sasa vimezidi, ikabidi watu faster wamblock, waachane naye kwa sababu anajua kabisa huyu anatumika upande wa pili.
Kwa ina maana moja kati ya vitu vilivyomuondoa Mwijaku ni kwamba alishashtukiwa kwamba anatumika upande wa pili.
Kwa sababu kama unakumbuka Mwijaku alikuwa anaenda pale anajifanya, akishamuona Harmonize na Kajala anafanya mazoezi naye anajifanya anafanya mazoezi. Watu washamstukia siku nyingi, akajua kabisa wanatumika upande wa pili. Na ukiangalia upande wa Konde Gang sisi hatutaki machawa. Kwa hiyo ikabidi sasa tuone jinsi gani ya kuwapunguza, kutoa kabisa biashara ya machawa.